Hayupo. Kila mwaka wanatoka Kenya, wakati walifungiwa pale kimpira Kenya, lakini wametoka marefari. Hapa kuna nini? Kuna nini hapa? Na ligi namba 5, Kenya ligi namba ngapi? Kwa sababu gani yani? Kalia yote ya Kalia leo wanalilia, wanataka ushahidi. Ushahidi waje kwangu mimi. Na ushahidi kwa rushia kwenye simu siwarushii.
Waje wenyewe.
Wanipigie simu, waite waandishi wa habari, tunaenda pale. Tunaweka mambo hadharani. Kwa sababu ukatupia itakuwa kazi na hakuna. Ukienda kwa hapa, huu hapa ushahidi, itakuwa hawezi watu kufuatilia. Wataona, watasema sawa tunafuatilia. Umeelewa vizuri? Waje kwangu mimi waseme hivi, mzee wa Kilinge, tunataka ushahidi, tusaidie ushahidi.
Nataka ushahidi.
Tunaita waandishi wa habari sasa. Mnakuwa wengi pale. Halafu mimi naweka klipu zangu sasa za video, watu wanapokea rushwa.
Huyu mtu fulani.
So kama alivyosema yeye, tumsaidie vipi sasa? Yaani tupeleke tukamuonyeshe, afu iwe basi, au tupeleke ikafanyeje? Umeelewa vizuri? Tupeleke pale ikafanyeje? Yaani kama kitu tunaweza tukampelekea tukaja kama kwa mwandishi bwana, nimekuja hapa mzee mwenyekiti, ushahidi huu hapa, huu ndo hapa, nirushie. Haina shida, nimeuona, imeisha hiyo. Wanakupa hela pale, umeelewa? Basi wewe haina shida, usitangaze tena. Umeelewa? Yaani maana yake unafinywa. Sasa mimi sitaki hiyo. Sina shida 200 200 200 hizo. Umeelewa vizuri? Hapa kama nataka ushahidi wa ushahidi ambao watu wanatoa rushwa, wanapokea rushwa, waseme wakuoneni mzee wa Kilinge, tunataka tarehe fulani uje na ushahidi, tunataka uandishi habari hapa uje, mimi ninakuja na nyinyi tunaongozana, mnaenda na mwandishi wa Kishoke upo pale. Jameni, tunaweka skrini kubwa, tunaunganisha huku foni, tunaweka kule, angalieni huko wanapokea pesa hao na sauti hiyo.
Kwanza
Umeelewa vizuri? Ndio ushahidi nzuri, sio ushahidi kuwapelekea pale pale. Wallahi wa billahi, kama wanataka wapige simu, kama wanataka, kama wataki basi. Yani mimi niliahidi kitu kimoja, tusubiri hizi mechi zipite, zisimame simame. Sasa hii mechi inaniumiza kichwa hii ya Azam hii. Umeelewa vizuri eh? Inaniumiza kichwa. Mimi nitarusha hii clip moja hadi nyingine. Au kama nyinyi nitakuja studio kwenu. Alafu hiyo siku tunarusha live moja hadi nyingine.
wala kabisa.
Umeelewa vizuri? Kama watashindwa. Sio ushahidi watu hawapo. Ushahidi upo. Ushahidi upo. Kina watu wanachukua pesa Tanzania hivi kwa marefari, ushahidi upo. Umeelewa? Na hao sio TFF wajui, wanajua, ila Karia kapanga na huyo msemaji na huyo yule mwenyekiti wa marefa anajua hilo, sio kusema ajui. Ina maana yeye asijifanye kusema tusaidie wakati yeye anajua. Sisi hatutaki kwenda kusaidia na kisirisiri, tuweke mambo hadharani, watu waumbuke. Ndio tunataka hivyo. Umeelewa vizuri? Na Baba Levo alivyosema Simba ndo itakuwa wa kwanza, itakuwa wa kwanza kweli katika kuumbuka, katika rushwa.
Natamani shuka na mimi shuka.
Yaani rushwa wao ndo wa kwanza kweli. Umeelewa vizuri? Yaani ndo wa kwanza kweli rushwa. Simba wanaongoza kwa kutoa rushwa, kwa kununua mechi. Wanaongoza. Yaani hilo halifichiki. Na rushwa zao ziko nje nje. Hazihitaji hata tochi. Umeelewa vizuri? Na ushahidi upo. Kama timu ya kwanza, Kisugu anamwambia Baba Levo eti aombe radhi. Mimi namwambia Baba Levo akiomba radhi, mpumbavu wa hedi tena atakuwa yeye, si tuseme mtoto sio riziki akiomba radhi. Kuomba radhi huyu Kisugu, mbona yeye Kisugu amuombe radhi babake? Alimkosea. Yes, kankosea babake. Aombe radhi hadharani, aliongelea hadharani, aombe radhi hadharani, ndio tujue ana akili timamu, tujue mweu sio mweu, tujue kwamba mzima sio mzima. Aombe radhi kwanza kwa mzazi wake, alafu ndo Baba Levo kama ndo kuomba radhi ndo ataomba radhi. Yaani hawezi kumwambia Baba Levo eti watoto andamana. Alafu anakuja yule Tunda, unaona na yeye, oh, aombe radhi sijui nini sijui nini, ajui mpira. Tunda anajua mpira.
Tundamani huyu?
Tunda anajua mpira bwana. Umeelewa vizuri? Kuimba sasa hivi sio mwimbaji, sio msanii, sasa hivi amekuwa anaimba baikoko tu. Wanamchukua msaada msaada kwenye muziki, kashafeli sasa hivi.
Sasa vile.
Muziki kashafeli, anaimba nyimbo za Simba tu. Kashafeli. Wewe Tunda unamsikia wapi? Tamasha gani kaenda Tunda?
Sasa Simba yupo.
Sherehe ya Simba si kama ya harusi tu. Naalikwa baikoko, kapiga baikoko, ikisha harusi na wewe lako limeisha. Tunda kachukuliwa wapi? We yule alivyokuwa msanii kipindi hiko mkubwa, angeshindwa kwenda Wasafi Festival? Angeshindwa yule? Sawa. Haya, angeshindwa kwenda inapofika Fiesta, angeshindwa kwenda Fiesta.
Angeenda.
Sio unaelewa vizuri? Tunda sasa hivi kaishiwa. Umeelewa vizuri? Huku kwenye mpira nakoingia kuwatambulia matusi tu.
Sawa?
Sawa sawa.
Hajielewi. Kwanza hajielewi kwamba yeye ni nani, jinsia gani, hajielewi, hajitambui. Unaona? Unaona wenzake wale kina Madii wanakuja kuangalia mpira, wanazungumza football, wakisoma football, wakishamaliza football mara moja tu basi huyo anaenda kutoa mziki.
Ameondoka.
Yeye sasa hivi kwenye tamasha la kipumbavu anaitwa, kwenye sijui kwenye makempo anaitwa, kwenye sijui yani nini tawi tu wako watu wanne anaenda kutumbuiza. Sasa simpuzi mpuzi. Yeye na yeye kumpiga mkwala Baba Levo. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo unaungana na Baba Levo sasa.
Mimi naungana na Baba Levo, Simba anaongoza kwa kutoa rushwa.
Inabidi washuke daraja.
Inabidi washushwe daraja. Yaani Baba Levo aliposhikilia hii clip akiiona Baba Levo aliposhikilia ashikilie na achambue, achambue. Umeelewa vizuri? Na wao kwanza waweze kumuuliza maswali kwamba yule tujue yule ni mchambuzi au shabiki au nani. Baba Levo asiogope, aseme tu kwamba mimi ni mchambuzi. Sijui unaelewa vizuri. Kwani ngoja. Ujemedali yeye mchambuzi shabiki?
Shabiki.
Si mchambuzi? Jemedali si mchambuzi?
Mchambuzi ya.
Jemedali ni mchambuzi. Lakini leo alivyomwambia kiongozi wetu sisi Mune na ngozi za kutoboka. Je, mbona tukusema kwamba Jemedali toka hadharani uombe radhi uandamane yani unamdhalilisha kiongozi wetu na anaongoza jamii. Mbona tujasema hivyo? Anaongoza taasisi kubwa. Mbona tujasema hivyo? Anaposema viongozi, aliposema viongozi wa Yanga maneno ya ovyo. Umeelewa vizuri? Mbona tujasema hivyo? Baba Levo asiogope. Mashabiki wa Simba wote ni madunduka tu, hajielewi.
Sawa sawa.
Kama maandamano wanataka kufanya maandamano hayo, ndio ujue watu wasiojielewa wanataka kufanya maandamano. Ndio ujue watu waliochanganyikiwa.
Nataka kufanya maandamano.
Yeye anakuambia tunampa siku 7, tunataka kufanya maandamano hapa mpaka wapi? Wafanye maandamano wapigwe virungu. Kama serikali ya baba yao hii, wapigwe virungu maandamano ya kifala kifala. Umeelewa vizuri? Wewe maandamano, mbona hajaandamana kipindi kile yule Mwijaku alipokasema Yanga kinifunga navua nguo? Mbona hajaandamana? Ndio ujue mashabiki wa Simba mataila wengi. Mwijaku alisema navua nguo zote nabaki uchi. Mwijaku Simba huyo. Umeelewa vizuri? Ndio ujue mataila pale wako wengi, madunduka yana faida.
Sawa sawa.
Sawa eh? Sasa Baba Levo alivyosema hawa ni mabingwa rushwa, Simba mabingwa rushwa. Mimi nasema sababu ushahidi nao humu. Ushahidi humu upo, data zote zipo. Simba mashahidi yani kwenye rushwa yani topu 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 topu.
Sawa sawa.
Haki ya Mungu, Simba anaongozwa kwa rushwa. Wanatoa rushwa, wananunua mechi, wananunua wachezaji ili waachiwe magoli, yani uongozi wa TFF wa kwao na wao mikakati yao yani wanaandaa mwaka huu hachukue kombe lakini habebi kwa sababu kashatufundisha mapema namna kanunua mapema. Kanunua mapema, kanunua mapema.
Mapema.
Umeelewa vizuri? Maana yake sisi hapa Baba Levo aliposhikilia, mimi nasema yote kwa yote, ashikilie akakamue hapo hapo, na Baba Levo asiogope. Yeye mtoto wa mjini na asiogope kama jela Baba Levo kashakaa.
Sawa.
Umeelewa? Kwa kesa kusingiziwa.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri eh? Asiogope. Hakuna kumwogopa. Mtu akiwa chawa haogopi kitu, aseme ukweli. Kama alivyokuwepo chawa uje Medali Saidi, yeye mbona chawa kwa Simba? Umeelewa vizuri? Kwani yeye yani wanaona mambo yao wao kwa ajili mambo tu sisi, yani wao havizungumzwi katika mitandao. Yani havizungumzwi katika vyombo vya habari. Sasa wamepatikana mtu upande wa Yanga kidogo na yeye anakandamiza. Sasa wao roho inaume, isiume, msumari ubaki hapo hapo. Wanaongozwa kwenye rushwa, hela, wanachukua hela, maokoto, Simba wanatoa maokoto. Umeelewa vizuri? Hiyo alivyosema Baba Levo, mimi nilishongea sana. Mimi nimeongeaga hapa, nimetaja kina Sona Sono, wananunuaga mechi, kina nani, kina Tageni, wana nani. Umeelewa vizuri? Wana kamati maalumu.
Sawa sawa.
Umeelewa? Huyu Karia mtu wa Tanga, Tatu Malogo mtu wa Tanga, na ndo alipewa mechi ile ya maamuzi.
Sawa sawa.
Kawafinya Singida, kawaua Singida, kawaua na tayari kweli wamekufa, wao wamekaa pale juu. Lakini unaambia vipi? Mtoto uliomzoesha vitu vya kipumbavu, hujua afiki mbali.
Sawa sawa.
Umeelewa? Muogope mtoto anayesoma mazingira magumu. Muogope mtoto anayesoma mazingira magumu. Muogope. Yaani mtoto anayesoma mazingira magumu, umemwambia mwanangu mimi leo sina hela, shule anaenda. Na akirudi yuko vizuri kwenye mtihani yake. Mwanangu mimi sina hela bwana, shika 200, anaenda. Afu wewe mwanao unampa shilingi 10,000, unampa 5,000, unamwambia nenda. Umeelewa? Akirudi wewe ukagui madaftari. Kwa sababu siku zote watoto wa matajiri na maskini wanaekagua madaftari ujue watoto wa matajiri wana maskini. Wa maskini sisi watoto wetu wakirudi tunakagua daftari kila muda. Yaani tunataka yani asikuangushe kwa sababu 200 ile kwako ina thamani. Mtoto wa kitajiri.